Diamond Platnumz bwana amempiga kibuti Zuchu. Mpenzi mtazamaji, huyu hapa mwanamuziki kutoka katika kiwanda cha Bongo Flava Nasibu Abdul Diamond Platnumz ameamsha Watanzania leo na story kuhusu huyu hapa mpenzi wake na mwanamuziki wake ambaye amemsaini katika lebo yake Zuchu. Bwana, kama unavyojua hawa ni wapendanao. Sasa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, Diamond ameandika kwamba from today ningependa kuwatangazia rasmi kabisa kuwa I'm single, si date wala sina mahusiano na mwanamke yoyote yule, hivyo msiniwekewe mwanamke yoyote kama mwanamke wangu. Itakapotokea kudate ama kuwa na mahusiano nitawajuza ama kuwatambulisha as I always do. Afu akawa ameandika Diamond Platnumz pale kama mafuvu yake pale nini kama kawaida. Umeona bwana. Sasa hiyo post bwana ikamkuta huyu hapa, yeye anajiita dada wa taifa Mange Kimambi. Mpenzi mtazamaji, alichukua akairiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kama unavyoona hivyo, na akawa ameandika maneno mengi sana. Mpenzi mtazamaji, mimi sina budi kukusomea alichokisema Mange Kimambi. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo, Mange amesema jamani, amkeni, mnalala, mna hela, nakwambia mnalala, nakwambia mna umeme, amkeni, Mzanzibari dawa zimeisha nguvu, nyie uchawi una mwisho bwana. Mwana nyambafu cheza na mama Dangote wewe, asipokutaka huwezi kutoboa kabisa. Pumbavu, shobo zote zile anakuambia kwa kina Tifa, anakuambia na chini kupigwa, ametumika, anakuambia kijinga, kurekodi Young Famous and African alafu limepigwa chini. Kama namuona huko, anakuambia anavyokusanya mawe aruke geti, anakuambia akavunje vitu. Umeona bwana. Alafu akamemtagi pale Diamond Platnumz akamwambia mdogo wangu, anakuambia kuanzia leo mimi ni fani wako jamani, usiniangushe, ukarudi kwa King'ang'a, maana anakuambia nitalia mpaka kwikwi. Anakuambia usirudi kule mdogo wangu. Anakuambia jana mke chawi lile kweli we Diamond Platnumz, anakuambia unatokaje na kile kituko, hata mimi anakuambia nimekishinda tako, anakuambia lilikuloga lile jana mke mdogo wangu, na umechomoka sababu mamako naye ni fundi. Anakuambia sasa tulia mdogo wangu, anakuambia mi nitakupa mwanamke wa hadhi yako, yani mwanamke ambaye ukitoka naye anakuambia watu watatetemeka, sio lile Lizanzibari. Ukitoka nalo watu wanashindwa kutofautisha nani mwanamke nani mwanaume kati yenu, mwanamke gani yule hana tako hana nyonyo, anakuambia hana sura, kila kitu kanyimwa. Tulia hapo hapo mdogo wangu, nakuletea bonge la demu mpaka wenzio kina Kiba pamoja na Hamu wakonee wivu. King'ang'a anakuambia alikushushia hadhi mno mpaka ukaonekana huna hela, ndo maana huwezi kuwa na demu mkali, kumbe anakuambia umelishwa kombe la Unguja. Akamtagi tena pale Diamond Platnumz Simba, akamwambia gazeti hili nimeliandika alafu urudie, anakuambia urudiane na King'ang'a haki, anakuambia utakuwa umenivua nguo, nitalia mpaka nitambae chini. Mdogo wangu soma dua kila wakati kuanzia usiku huu. Anakuambia maana King'ang'a lazima akamlilie mamake. Watakusomea makombe ya pwani mpaka urudi bila kujijua umerudije. Unaona, anakuambia soma dua. Anakuambia now it makes sense why Alia anakuambia kaalikwa shughuli ya kesho, nilijua tu dai ndo kamwambia Manara amwalike. Haya ndiyo mambo ninayopenda mimi nyie nyambafu King'ang'a. Anakuambia ukamchamba dada wa taifa kisa Rose Rose my fault. Sasa Rose tunaye na tunatamba naye, anakuambia kimekuramba. Umeona mpenzi mtazamaji, hayo ni maneno ya Mange Kimambi kwa Diamond Platnumz Simba. Sasa chini hapa kuna watu kibao walikuja kupiga comment hapa kwa Mange. Kuna huyu hapa Mbea Karima Story naye amesema bwana kimeumana, Zuchu is typing and deleting Hii itakuwa sababu clip ya Mama Dangote. Umeona bwana? Afu naye kama emoji ya kucheka sana. Yaani wanamcheka Zuchu maskini. Kwamba anataka kuandika anashindwa, na delete, anataka kuandika na delete. Huyu hapa wa kushine naye ameweka, amecheka. Kuna huyu Missy Shamaha amesema ndo kwanza tumefanya sherehe zetu za mapinduzi, dada wa taifa tayari unatunyonya, unatunyonyoa. Umeona bwana. Huyu anaitwa Sada Makeup amesema kwamba isije kuwa Mondi anatafuta jimbo, sio ngoma, sio ngoma laja dada wa taifa. Hilo nalo neno. Huyu Sada amemshtua kidogo Diamond kwamba unaweza kuta jamaa anatengeneza kiki huyu. Unaweza kuta ligoma linakuja hapo, watu tunaanza kusema oh, kapigwa chini ya msingo msingo, kumbe mwisho wa siku goma linadondoka. Huyu Yusufu Collection anasema kwamba kama unasoma comment hii na kuombea mwaka 2024 mambo yako na mipango yako yote ionekane. Amen. Basi sawa, tunakushukuru Yusufu. Huyu mwingine anasema Bati in Zuchu hadi she still dating Diamond. Huyu anasema bwana hawa bado wana date. Huyu mwingine anakuambia tunaona Mutaka Tanasha like hapa. Anakuambia nakumbuka Zuchu. Huyu anaitwa Happy Fanting anasema nakumbuka Zuchu na Mondi walivyoanzana. Mange aliandikaga bonge la gazeti kumwomba Mama Dangote ampende Zuchu. Leo hii Mange amekuwa adui wa Zuchu. Hivi Zuchu alikukoseaga nini Mange? Huyu Happy Fanting anamuuliza Mange Kimambi. Huyu mwingine anaitwa Lady Nana anasema hii ni kiki, new song is coming from Diamond Platnumz featuring Zuchu, aibu mtaona nyinyi. Huyu anaitwa Jesse Barbeze anasema hivi Zuchu alikukosea nini Mange? Hata kama ni biashara, hii ni chuki ya high level, tena kwa mtu ambaye hamjawahi kushare kitu chochote. Au unataka Mondi au unamtaka Mondi? Kaachwa sasa, nenda kalale naye. Unasema Mondi sio level yako, kwa nini? Anakuambia kumpangia mtu wa kudeti naye. I say hii dunia ni nzito nyie, maana mtu umemzidi kila kitu lakini unamchukia. This is hot funny at all. Umeona? Wengine anakuambia yani nimefurahi. Huyu anaitwa Teddy Santoze. Anakuambia isiwe kiki tu. Unaona bwana. Kwa hiyo kuna huyu yuko pamoja na Mange Kimambi. Huyo mwingine anakuambia kwamba utuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai kwa msaada wa Mungu, tutaenda makuu, maana yeye ata yakanyaga wetesi wetu. Umeona huyu ametia kidogo neno kaambia Zaburi 108 mkwaju 12 mpaka 13 pale. Umeona huyu anaitwa Zainabu anasema au usikute ni kiki ya kutolea ule wimbo wake, ila jamaa na kiki anakuambia hawaachani kabisa. Mpenzi mtazamaji, comments ni nyingi sana kuhusiana na issue hii. Huyu Karim Story alirudi tena akasema kwamba kimeumana Zuchu zitapini, ndo yule yule. Umeona bwana, comment nyingi sana kuhusiana na hii hapa issue. Mpenzi mtazamaji, wewe mwenyewe unaweza ukaingia kwenye comment za Zuchu au za Mange Kimambi hapa, unaweza ukaangalia kile ambacho watu kuna mwingine huyu anasema, huyu anaitwa J Lansa anasema niliamka kukojoa saa 9 huku narudi kulala. Maneno ya Mange Kimambi hayo. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mpimbwe Home, unaweza ukafuatilia ukurasa wa Zuchu ukaanza kujua amesema nini, na uwezo ukaingia pia kwa Diamond Platnumz, lakini hakuna mpaka sasa hivi walichoposti chochote, lakini habari ndo hii hapo imeshatambaa katika takribani mitandao yote ya kijamii. Habari imeshakuwa kubwa sana, Diamond amemtema Zuchu. Wengine wanasema ni kiki. Sasa hebu tusubiri tuone kama itakuwa ni kiki kweli ama la. Tuangalie sisi yetu, na sisi chochote kitakachotokea basi sitakushushia hapa moja kwa moja kupitia channel yako hii hapa ya Mpimbwe Home. Cha kufanya wewe ni kusubscribe tu channel yako hii hapa ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za hapa Bongo TZ.